Karibu sana katika channel ya Imani Music, na katika channel hii tunakuwa tunaelekezana na kufundishana masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music. Vyote hivyo tutakuwa tunapata hapa kwenye channel yetu hii ya Imani Music. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unazidi kufuatilia channel hii, unazidi kunisupport kwa mtindo huo, asante. Lakini pia kama ni mgeni katika channel hii tunakukaribisha sana, unaweza kusubscribe hapo chini na kupata video ambazo zitakuwa na post ziweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Na bila kupoteza muda basi tukaangazie kwenye tutorial yetu leo. Tunaangalia hii part B ya EQ, kwamba ijue EQ kwa lugha ya Kiswahili. Tunaenda kuangazia kuna section A ambayo tulishaifanya tayari, lakini pia leo tunaenda kuiangalizia hii section B. Leo tunaenda kuangalia aina za EQ sasa, kwamba kuna aina nyingi za EQ kama nilivyosema awali, lakini leo tunaenda kwa ni kuonesha kwamba EQ hizo zipoje. Sasa kuna aina nyingi za EQ sana, zipo nyingi, lakini leo ni kuoneshe hizi aina kama ngapi, 4 5 hivi za EQ. Ikianza na hii inaitwa parametric EQ, lakini pia kuna semi parametric EQ na kuna dynamic EQ, lakini pia kuna graphic EQ na shelving EQ. Tukianza na hii parametric EQ, kama tunavyoiona hapa, hii ni EQ ambayo huwa imezoeleka sasa, tunaitumia wengi. Kwamba urahisi wake ni inakuonesha haya masafa au haya mawimbi hapa, inakuwa inaonesha namna hiyo, kuona gundua kabisa kwamba hicho kiinstrumento chako au kitu chako kinakuwa kina sound kwenye range ipi. Lakini pia kuna hii semi parametric EQ, yenyewe ina mtindo wa knobs namna hii, kwamba yenyewe haionyeshi sasa, ipo tofauti na hii parametric EQ. Yenyewe huwa inakuwa inatumia knobs kuchezea zile frequency, kwamba unaweza kubalance zile frequency unavyofanya mixing katika kuequalize, unaweza kutumia hizi knobs kuchezea, kwamba kuna unacheza na high na nini na low mid, unakuwa unachezea hizi knobs. Lakini pia kuna hii dynamic EQ yenyewe haitofautiani sana na hii parametric EQ, japo yenyewe haikuoneshi sasa yale mawimbi, japo hizi nani jinsi ya kuzidesign hizi frequency huwa zinafananiana kidogo na ile parametric EQ. Na kama tunavyoiona hapa kwamba unaweza ukafanya nani ukaitazama kwa namna hii kwamba zinafananiana kidogo, kwamba huku ni kuna high, kuna mid na low. Lakini pia kuna hii aina nyingine ya EQ, kuna inaitwa graphic EQ. Hii ipo kwenye mtindo huu kama tunavyoiona kwamba hii unaweza ukafanya equalization, ipo kwa mtindo wa graph fulani hivi, kama tunavyoiona hapa kwamba hizi huku inakuonyesha kwamba ni nani, ni zile frequency, namba za frequency, kwamba kuna frequency kadhaa zipo hapa zinakuoneshea sasa frequency zako zile. Lakini pia unaweza ukaziboost, unaweza ukazicut frequency kwa mtindo wa graph fulani hivi. Kuna hii nyingine ambayo ni shelving EQ. Hii na yenyewe ni aina ya EQ japo haitofautiani sana na hii semi parametric EQ, japo hii na yenyewe ina mtindo wa knobs, kwamba kuna knobs hizi hapa za unaweza ukachezesha knobs ku balance hizo frequency zako. Zilikuwa tu ni aina za EQ, nitaka nikudokeze kidogo kwamba zipoje, ni kuoneshe kwa mtindo huo. Sasa bila kupoteza muda tukaangazie sasa tutorial yetu kwamba ni jinsi gani unavyoweza ukafanya Equalization, yani unavyoweza ukafanya EQ. Nikiingia hapa kwenye FL Studio, kuna beat nilikuwa najaribu kuitengeneza tengeneza kidogo hapa. Sasa tunaweza tukaitumia. Nikiingia hapa, maana nishazilinki kabisa kwenye hii mixer. Hatua ya kwanza nitaanza na melody, nadhani ni hii hapa. Aha. Hii ni piano nilitumia. Sasa tukaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya equalization ya piano. Hatua ya kwanza nita-add EQ. Unaweza uka-add EQ yoyote ile. Nitatumia EQ2 ambao ni parametric EQ2 ambayo ipo kwenye FL Studio humu, sio kwamba upako ka download au kafanyeje huko, yenyewe ipo humu. Urahisi wa hii EQ na wengi huwa ndo tumezoea kuitumia EQ, inakuwa inakuonesha hizi masafa fulani haya mawimbi kwamba kitu chako kinakuwa kina sound sehemu gani. Je, kinakuwa kina sound katika low frequency au kwenye mid frequency na au kwenye high frequency. Bila kupoteza muda nikiangalia hii piano yangu sasa, hii inacheza hapa, kuna mawimbi fulani hapa inanionyeshea kabisa kwamba inacheza kidogo hapa kwenye low frequency, lakini pia nikiangazia hapa ni kama ndo kidogo ndilipo shamili inacheza kwenye mid frequency na hii high mid frequency, lakini pia huku inacheza kidogo kwenye high frequency. Yani kwenye high frequency ni sawa sawa tu na kwenye low frequency huwa inacheza kidogo, lakini hapa ndo kwenye mid frequency huwa ndio inacheza sana hii piano yangu. Nitakachokifanya awali ya yote kwamba piano za namna hii nikisikiliza kama hivi ni kama grand nani piano, kwa huwa ina sound na ubezi fulani, ndio maana hapa kidogo inatuoneshea kuna low frequency ambazo ni za ubezi ubezi zinakuwa zina sound hapa. Tunachokifanya hapa, kama we ni hutaki hizi nani low frequency unaweza ukazitoa, lakini pia kama unazitaka unaweza ukaziboost japo kwenye piano ya namna hii, kwa sababu kuna vyombo vingine vinakuja vina sound. Kwa mfano bass huwa masafa yake inacheza kwenye low frequency, ambapo inacheza huku kwenye low frequency pembeni huku, kwamba hii piano ina ubezi huu, inalia kwenye ubezi wa namna hii. Sasa na ikija na bezi ili hapo, kuna kuwa ni vitu viwili vinakuwa vimeingiliana, vinakuwa tofauti. Kwa hiyo tunachokifanya kwenye hii piano tunakuwa tunaitoa hii nani, tunatoa ubezi kidogo kwenye hii piano. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatoa namna hii isi sound na ubezi, kwamba hii nafasi ambayo inakuwa imeacha ni kama ndo sasa ni nani bezi yangu na yenyewe itakuwa inapumua kidogo hapa. Tofauti kama bezi nalia na nani nalia hapa hapa, kwa inakuwa zina vitu viwili ambavyo vinakuwa vinalia tofauti. Lakini pia nikiangalia sasa hapa kwenye mid frequency, nikiangalia hapa kwenye mid frequency ni kama ndo sasa inalia. Sasa hapa ni wewe tu, sababu inalia hivi unaweza ukawa una boost hizi frequency. Kama uzitaki unaweza ukazikati hizi frequency, ni wewe tu. Kama hutaki na huku kwenye high frequency naweza nikakata namna hii. Piano yangu inakuwa ina sound kama hivyo. Hapo ndo unaweza ukawa umefanya equalization. Lakini pia unatakiwa uwage makini, maana utakuta mtu mwingine kama ni kuziboost frequency basi anaziboost yani sana. Unaona inavyo sound, ina sound vibaya mpaka huku kwenye nani inakuwa inaleta red, kwa unakuwa ume EQ vibaya. Kama ni kuboost frequency zako, kwa mfano kwenye hii piano na boost kidogo tu. Kama ni kukati basi unakati kidogo tu, haukati yani unakata mpaka kitu hakisikiki sana, kwa kinakuwa kinaharibika. Kwa kama ni kukata unakati kidogo sana.
Inahitajika umakini wa namna hiyo. Hapo ndo unavyoweza ukawa ume-EQ kwa mfano hii piano yetu, japo inahitajika umakini sana kucheza chezea hizi knobs unavyo nani, ili kusudi utafute zile, yaani unatafuta sound ambao unajua piano yako ina sound, inakuwa ina sound safi. Lakini pia bila kupoteza muda, tukasikilize na hiki instrument ambacho kinakuwa kina sound. Hizi ni pad kwa naweza nikaadi, nikatumia tu hii nani parametric EQ2, maana ipo fresh sana. Kwa nitakachokifanya nikiangalia hii pad, ina sound hapa kwenye, inakuja kidogo kwenye hapa kwenye low frequency, lakini pia inapo sound yenyewe ni hapa kwenye mid frequency na kwenye high mid kidogo, japo huku kwenye high inakuja kidogo na nani. Kwa nitakachokifanya lazima niachie hii nani, hii pads iwe inalia sehemu yake, kwa sababu kwa hii naikata namna hii, lakini pia kama huku inalia na hailii namna hii, huku kwenye high frequency na izikuwa nazikata hapa hapa. Sasa ndo hii unaweza ukawa unatengeneza nani, kuna nani fulani hapa tulizungumzia hapa, hapa tu kuna kitu tulizungumzia, nataka nikioneshe hiki kibandi pass filter, kwamba hapa sasa ndo nakuwa umetengeneza band pass filter, inakuwa inatengenezewa na namna hiyo. Kwa unaweza ukafanya mtindo ule ule, kama ni unataka uziboost hizi pad zako na ziboost namna hii, unaziboost au boost sana, unaziboost sehemu hizi hapa. Ni wewe tu utakavyokuwa unataka. Kama uzitaki zile sound sana hapa, unaweza ukazipunguza namna hii, free nani hizi pad zako. Hivi ndo ni jinsi ambavyo unaweza uka-EQ vitu vya namna hii. Lakini pia tukaangalia upande wa kick, snare pamoja, yani kwenye drums. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza uka EQ kwenye drums. Nita play hapa kwenye drum. Hatua ya kwanza nitasikiliza hii kiki. Nita add, nitumie hii, unaweza nikatumia hii Pro Q3 ambayo ni Fab filter. Nikiangalia hii nani yangu, kiki yangu huwa ina sound hapa kwenye kawaida kiki huwa ina sound kwenye low frequency, ndio maana hapo naona kidogo kwenye low frequency pamejaa kidogo. Lakini pia nikiangalia hii kiki yangu ni kama ime sound sehemu zote, kwamba ipo kwenye mid na high frequency huwa kuna inakuwa ina sound. Kwa nitakachokifanya, kwa sababu usipendelee sana kutumia hii nani, nitatumia tu hii ya kwenye nani, kwenye FL Studio hii. Ni kama hivi inatuonyesha namna hii. Kwa nitakachokifanya kwanza, unaweza ukatatua tatizo kwa mfano kwenye kiki, kwa sababu kiki na snare hizi na ni vitu ambavyo huwa vinahitajika visikikage, japo sio formula, ila kwenye mziki huwa ndo ni kama vinabeba mziki kidogo. Kwa hiyo nitakachokifanya, naweza nikapandisha hivi, nadhani ni hii hapa, na itune namna hii. Hapa naweza nikawa natafuta some frequency ambazo zinalia vibaya. Kwa mfano nikishagundua hapa kwa mfano pana tatizo, nazishusha, huwa nazikata kidogo. Hivi nafanyeje? Hapa kuna some frequency utashangaa unasikia kama zinaumiza masikio, zinaharibu kwa mfano kiki namna hii, kwa hiyo nakuwa nazipunguza. Unaweza ukachezea hivyo Kwa hata hapa kwenye hizi low frequency au kwenye high frequency, ni wewe tu unatafuta vitu ambavyo vinakuwa, yani frequency zinazosikika vibaya. Hapo ilikuwa ni trick mojawapo ambao unaweza ukafanya kwenye equalization ya kiki. Hata kuna kwenye vocal pia unafanya hii nani trick, hata kwenye instrument zingine. Bila kupoteza muda tuangalie jinsi gani ambavyo sasa unaweza uka EQ vizuri hii kiki. Nikiangalia hapa kiki, naweza nikakata kidogo hapa nani, kwa sababu hapa naona haisound, naweza nikakata hapo kidogo kwenye low frequency. Nikija hapo kwenye ambapo ina sound sasa, naweza nikaiboost kiki yangu kama unavyoisikia, nikaiboost namna hiyo. Lakini pia ukitaka uisikike na hizi high nani high frequency, ni wewe tu unaweza ukaziboost kidogo hizi, au unaweza ukazipunguza zisiwe zinasikika. Lakini pia hizi high frequency unaweza ukija kwenye kiki hapa, unaweza ukazipunguza mikia ya namna hii, unakuwa unaipunguza namna hii. Ni hapa unakuwa unapunguza, unachezea kiki, unapunguza mpaka pale unapoona kiki yako inakuwa ipo safi. Hata ukija ku EQ huku inakuwa haikusumbui. Hapo ndo jinsi unavyoweza ukafanya equalization, lakini pia unaweza ukafanyia hata hapa kwenye hizi snare, japo naona nani yangu kwa sababu na nimechomeka nani inakuwa ina distort kidogo, sio shida. Hata kwenye snare hapa unaweza ukatumia hii nani parametric EQ, kwamba unakuwa unasikiliza. Nikiangalia hii snare yangu ni kama ina sound ya kuna huku kwenye low frequency hai sound sana. Kwa nitakachokifanya hii ina sound hapa kwenye high frequency, na ziboost hizi high frequency, hizi low frequency nazikata namna hii, kwa kitu nani snare yangu inakuwa na sound kwa mtindo huu. Na hapa kwenye mid nakuwa naziboost kidogo, maana ndo tunaona hii snare ndio inapolia, kwa na iboost namna hiyo. Hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukafanya equalization. Tumetumia hii nani parametric EQ. Lakini pia kama utakuwa unahitaji nikafanye tukaangalizie sasa kwamba nani hizi semi dynamic EQ, kuna shelving kwamba zinatumikeje. Ni wewe tu unaweza uka comment hapo. Nikiona comment za watu nani, naweza nikafanya hii tutorial za jinsi gani unavyoweza kutumia hizi nani types zingine za EQ. Lakini pia kama una uhitaji wa hizi nani, kuna hizi nani, kuna EQ ambazo ninazo hapa. Mfano kama hii unaweza ukanitafuta WhatsApp, kuna namba ya WhatsApp nitaiacha hapo nikupatie, ni bure kabisa. Hii ni na yenyewe ni Nova, ni EQ. Lakini pia kuna nyingine ambapo nadhani kama sio, ngoja tuiangalie. Ni hii nadhani ambapo ni hii hapa, shelving EQ. Ni hii hapa shelving EQ. Ninayo hapa. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta, ninatoa bure kabisa.
Nitaacha namba ya WhatsApp hapo, nitakupa bure uweze kuziangazia sasa hizi aina za EQ kwa mtindo huu. Nipende kukushukuru sana ambaye upo na mimi toka tunaanza, asante. Lakini pia sasa stay tuned. Tutorial itakayofuata sasa hivi ni leveling, ambapo na yenyewe ni element mojawapo ya mixing. Tukaangalia leveling ni nini na jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya leveling. Asante.